Na mwanamichezo wa BBS Media, tuko Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo umemalizika, mnyama Simba dhidi ya Coastal Union. Mnyama kaunguruma kama kawaida yake. E bana, kama unavyosikia vibe ni la mashabiki wa mnyama. Twende kazi huku. Yes, kama unavyosikia vibe hilo hapo ni mashabiki wa mnyama wakifurahia ushindi wa goli mbili safi. Ye bana, bao ambazo limewekwa yes na Selemani Mwalimu. Mbele yangu kuna wadada warembo wazuri wamependeza, ni wanyama hatari. E bana, unakutana na mnyama wa kike wamependeza. Mambo, unakuta nani?
Ah, safi kabisa. Naitwa Orinta.
Yes, umefurahia eh?
Ah, vizuri sana yani.
Mnyama kachinja.
Yaani amemaliza habari.
Hebu chinja hivi tuone.
Mekwisha.
Umechinja. E bana, huyu wanamuita chocolate, wanakuita chocolate yake.
Chocolate. Yeah, hatari yetu.
Hatari. Umechinja.
Tumechinja.
Umefurahi kwa kiasi gani?
Nimefurahi sana, nimefurahi. Yaani tunawasubiri Yanga tu.
Mchezaji gani aliyekufurahisha siku ya leo?
Siku ya leo amenifurahisha Suleiman Mwalimu.
Suleimani?
Sema mwalimu, mwalimu tufundishe.
E bana, mwalimu wafundishe kama kawaida. E bana, huyu mimi namfahamu kama jina la daktari. E bana, unakuta nani?
Naitwa Selina Mwakanyaga
E bana, aka nani?
aka Dokta wa mashabiki wa Simba Sports Club.
E bana, huyu ni dokta wa mashabiki wa Simba Sports Club. E bana, umefurahi kwa kiasi gani leo mnyama kachinja chuma mbili?
Ya, nimefurahi, yani furaha yangu haielezeki. Yani kinachotufurahisha kila tukija Meja hapa JKT tunaondoka na ushindi. Nilikuambia kwamba ligi ni ngumu, ujiandae bro.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba mna uhakika mnapokuja Meja Jenerali mnatoka na ushindi. Ni tofauti na watu wengine. Ukiangalia Singida ni mara ya 8 nafikiri katika uwanja wao wanatoka bila matokeo. Nyinyi watu wa Simba kwenye uwanja wenu wa Meja Jenerali uhakika.
Yani taratibu yetu ile ile. Kama tulitoka Lupaso tulisemaga hatoki mtu.
Yeah.
JKT hatoki mtu tena.
Kwa ushindi wa leo unaiona Simba wapi?
Naiona kileleni. Soon tu tutaanza kupata ule ubaridi wa pale juu.
Unaiona kileleni? E bana, Suni wataanza kukaa kwenye mlima wa Kilimanjaro kileleni.
Yes.
Kwa uhakika wa kuchukua ubingwa.
Yani uhakika 100%.
E bana, dokta huyo hapo. Mbele yangu yupo Mustafa Likuti wa kujichora. E bana Mustafa, mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko fresh kabisa.
Uko poa?
Unyama ni mwingi.
Miongoni mwa mashabiki ambao wanatumia gharama zao kujichora kwa ajili ya Simba yao ni wewe hapa. Leo hii umejichora, naona bendera e bana, hapa blue, hapa blue. E bana, unazungumziaje ushindi wa leo dhidi ya Coast?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba game imeisha salama, wachezaji wameweza kupambana, kile ambacho tunakitafuta tumekipata, kwa sababu lengo ni kuchukua pointi 3. Ndani ya mwezi wa 4 tuna mechi ngumu sana back to back. Yaani maana yake tutacheza mechi 5 ndani ya mwezi wa 4. Kwa hiyo binafsi siwezi kutoa lawama kwa mtu yoyote kwa sababu kile ambacho tunakihitaji ndani ya dakika 90 tumekipata. Lengo ni kuchukua pointi 3 kila mechi ambayo ilikuwa mbele yetu. Katika timu ambayo imetukotesha ubingwa msimu ulioisha, mojawapo ikiwa Coast. Ndani ya pale KMC mechi kila mtu aliona kwamba mechi ilisha kwa goli 2-2. Binafsi leo tumeweza kushinda kuchukua pointi 3 muhimu. Baada ya hapa tuna mechi muhimu tena na Azam tarehe 5. Na Azam katika timu ambazo zimetukotisha ubingwa msimu ulioisha, Azam ikiwemo nayo. Ndani ya Meja nini ndani ya Benjamin Mkapa tulitoka nao sare ya 2-2. Kwa hiyo binafsi na michezo mitatu, Simba kama atafanikiwa kuchukua pointi 9 kwenye hii michezo mitatu, basi nakwambia Simba anaenda kuwa bingwa msimu huu. Mechi ya kwanza ndio leo nilikuwa naiangalia. Namshukuru Mungu tumemaliza salama. Mechi ya pili iko tarehe 5. Tukimaliza mechi na Azam tukichukua pointi 3, basi ni mechi na Fountain Gate. Tukishinda na hiyo, basi nakwambia ubingwa tunaenda kuchukua mapema kabisa, hakuna wa kutuzuia. Kwa sababu hii michezo ndio ambayo imetuharibia sisi msimu ulioisha kukosa ubingwa. Nakwambia hilo kwa sababu moja, kwa kitu kimoja. Yanga msimu ulioisha kachukua ubingwa tofauti wa pointi 4. Hii michezo mitatu tumepoteza alama 6. Maana yake ukiweka pale, maana yake tungekuwa tunachukua kwa alama 2 juu. Kwa hiyo binafsi naomba wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi, sasa sisi mashabiki, azima yetu ni kuweza kutumiza ni nini? Nguvu moja. Nguvu moja ndio kitu kikubwa. Tukishikamana kila kitu kinawezekana. Wa kuifunga Simba ni refa tu, sio timu nyingine. Hakuna timu ya kuifunga Simba.
Unamzungumziaje Selemani Mwalimu? Amepata chance nyingi sana lakini amepata moja tu ndo kaitumia, zingine ameshindwa kutumia. Unamzungumziaje?
Siku zote nawaambia kwamba wachezaji sio mwalimu tu, wapo wengi na wanapoteza nafasi. La, mimi nawaomba tu wawe watulivu wanavyokuwa nini leo la mwisho. Wakishakuwa eneo la mwisho wawe na utulivu. Kwa sababu kama angekuwa na utulivu leo, tungekuwa tunasema magoli mengi. Lakini yote kwa yote kile ambacho kwa tunahitaji pointi 3 muhimu tumekipata. Kwa hiyo siwezi kulaumu. Wewe wajirekebishe tu.
Ndani ya uwanja wa mazoezi mwalimu aangalie, anajua magoli muda mwingine anakuwa na faida sana endapo kama mtakuwa mnafungana na mpinzani wako pointi. Kama ukiwa na magoli mengi basi anaweza kusaidia. Ndio hicho yale.
Mustafa, unaizungumziaje nafasi ambayo Coastal Union walikuwa wanalalamika kwamba ilikuwa ni eneo la ndani ya 18 mchezaji kadondoshwa na matazamio yao ilikuwa ni penalti. Wewe unaizungumziaje ile, ilikuwa penalti au sio penalti?
Binafsi kwa sababu sijaiona vizuri, kwa hiyo siwezi kutoa comment yoyote. Sijaiona vizuri. Ngoja nitaenda kuangalia kwenye VAR.
Bana, siku ya leo hebu waambie watazamaji wa BBS Media, utakwenda kulala hivyo hivyo au utakoga kwa sababu umeshinda chuma mbili?
Kwa furaha ya leo kwanza. Wadau wa BBS Media, nawaambia kwa siku ya leo furaha nilionayo. Leo siogi, nitaoga kesho.